Naam, habari kubwa jioni hii hapa, Rais wa Korea ya Kaskazini Kim amesema kwamba kombora jipya la hypersonic kuwazuia mahasimu. Kiongozi wa Korea ya Kaskazini Kim Jong Un amesema kwamba wamejaribisha kombora jipya la kisasa kabisa wiki hii likilenga kuwazuia mahasimu wa taifa hilo wa kanda ya Pasifiki katika anakwambia ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Kiongozi wa Korea Kaskazini Kim amesema kwamba nchi yake imefanya majaribio ya kombora jipya la hypersonic wiki hii kwa lengo la kuwazuia wapinzani katika eneo la Pasifiki. Vyombo vya habari vya serikali vimeripoti siku ya leo kwamba wakati wanadiplomasia na mwanadiplomasia mkuu kabisa wa Marekani alipotembelea eneo hilo. Wanasema jaribio hilo limefanyika wiki mbili kabla ya kuapishwa kwa rais mteule wa Marekani Donald Trump, ambaye hapo awali alijaribu kuivutia Korea Kaskazini, na liliambatana na ziara ya waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken huko Korea ya Kusini. Mfumo wa kombora la hypersonic utadhibiti kwa ufanisi kabisa wapinzani wowote katika eneo la Pasifiki ambao wanaweza kuathiri usalama wa taifa letu, alisema Kim ambaye alisimamia uzinduzi huo. Katika maelezo ambayo yameripotiwa na shirika la habari la Korea Kaskazini la KCNA siku ya jana. KCNA imeeleza kuwa injini ya kombora hilo imetengenezwa kwa teknolojia mpya ya nyuzi za kaboni ambayo wataalamu walionya kwamba inaweza kuipa Korea Kaskazini uwezo wa kufikia maeneo mbalimbali kwa kutumia teknolojia ambayo kwa sasa inamilikiwa na Marekani, Urusi pamoja na China. Uzinduzi huo pia ulitumia njia mpya ya kina ya yenye ufanisi kabisa katika mfumo wake wa kudhibiti mwelekeo wa safari, shirika hilo la KCNA lilisema katika taarifa yake. Kwa upande wake, Blinken alitembelea Korea ya Kusini siku ya jana, mshirika wa kimkakati kabisa wa Marekani na ni mpinzani mkali wa Korea Kaskazini ambayo kihistoria bado iko vitani nayo. Mwanadiplomasia huyo wa juu kabisa wa Marekani akiwa maeneo ya Tokyo kwa sasa alitarajiwa kuzungumzia masuala ambayo yanahusiana na Korea Kaskazini katika mazungumzo pamoja na Japani. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kwa Korea Kaskazini kufanya uzinduzi tangu Novemba, wakati ilipojaribu kombora lake la hali ya juu zaidi na lenye nguvu zaidi la masafa marefu ambalo linatumia mafuta mazito. Kim alisema katika taarifa kwamba kombora ambalo limezinduliwa siku ya jana lilisafiri umbali wa kilomita 1500 zaidi ya umbali wa kilomita 1100 ambao ulitolewa na jeshi la Korea ya Kusini, na lilisafiri kwa kasi ya mara 12 ya sauti kabla ya kutua baharini. Hata hivyo, ameongeza kwamba utendaji wa kombora hilo haupaswi kabisa kupuuzwa duniani kote, akisema kwamba lina uwezo wa kushambulia kijeshi kwa nguvu kabisa upinzani, huku likivunja kwa ufanisi kabisa kizuizi chochote cha ulinzi. Maendeleo ya uwezo wa ulinzi wa DPKR ambayo yalilenga kuwa ni nguvu ya kijeshi yataharakishwa zaidi, alisema Kim akitumia kifupi cha jina rasmi la Korea ya Kaskazini. Uzinduzi huo ulikuwa ni ujumbe kwa Marekani ili kuhusika katika mazungumzo kwa kuzingatia teknolojia mpya ambayo inabadilisha mchezo wa Korea Kaskazini wakati Trump akijiandaa kuingia madarakani. Anasema kwamba inatoa ujumbe wa wazi kabisa katika utawala wa Trump, ikipendekeza kuwa ili kuingia katika mazungumzo, nafasi ya kimkakati ya Korea Kaskazini za lazima itambulike, alisema Hon Min, mchambuzi mwandamizi katika taasisi ya Umoja wa Korea ya utafiti, alipoongea na shirika la habari la AFP. Picha ambazo zimetolewa na shirika la habari la KCNA zimeonyesha Kim akishuhudia uzinduzi huo akiwa na binti yake Ju-ani katika eneo lisilojulikana. Eneo la majaribio halikufahamika pia, lakini picha zilionyesha kwamba kombora lilizinduliwa kutoka katika sehemu ya mbali yenye ardhi ambayo imezungukwa na maji pande zote mbili pamoja na miti ambayo ilikauka kwa sababu ya baridi ya msimu wa baridi. Wachambuzi walisema kwamba uzinduzi wa kombora jipya ulitia wasiwasi kwa sababu ilijumuisha teknolojia ambayo ni mataifa machache tu ambayo yanaipata.
Kufanikisha kasi kama hiyo kunahitajika vifaa ambavyo vinaweza kuvumilia hali kali, alisema Yon Mo, rais wa chuo kikuu cha masomo ya Korea Kaskazini huko Korea ya Kusini. Kama uzinduzi huo utafana, basi inamaanisha kwamba Korea Kaskazini inaweza kufanya majaribio ya masafa marefu zaidi, na ikiwa inaweza kufikia kati ya kilomita takribani 3000 mpaka 5000, inaweza kutishia si tu vikosi vya Marekani vilivyo Japani bali hata malengo ya mbali zaidi, alisema mchambuzi huyo. Blinken amelaani uzinduzi huo na kusema kwamba Korea Kaskazini tayari inapokea sifa za kijeshi pamoja na mafunzo kutoka Urusi. Hon alisema kwamba Korea ya Kaskazini pia huenda imehusisha ushirikiano wa kiufundi pamoja na Moscow katika teknolojia hiyo mpya kabisa ya kombora. Idara ya kiintelijensia ya Marekani pamoja na Korea Kusini zinaamini kuwa Korea Kaskazini ilitumia maelfu ya wanajeshi mwishoni mwa mwaka jana ya kupigana dhidi ya Ukraine na tayari imepoteza mamia ya wanajeshi. Kaimu wa rais wa Korea ya Kusini Chon alikosoa jaribio hilo la Korea Kaskazini katika hatua ya baraza la mawaziri siku ya jana, akilita ni tishio kubwa katika usalama wa eneo. Msemaji wa wakuu wa majeshi ya Korea Kusini Lee Soni amesema kwamba baadhi ya maelezo ya uzinduzi wa Korea Kaskazini kama ni umbali wa safari ya kombora yalikuwa ni sahihi na kwamba imekuwa ikitoa madai yaliyotiwa chumvi mara kwa mara. Na mpenzi mtazamaji, hayo yakiwa yanaendelea kule Korea ya Kaskazini, basi tunaambiwa kule Sudani kiongozi wa RSF Mohamed Daglo amewekewa vikwazo. Marekani imesema kwamba vikosi vya RSF vimehusika na mauaji halaiki nchini Sudani na hivyo basi taifa hilo kubwa limewekewa vikwazo na hasa kiongozi wa kundi hilo amfahamika kwa jina la Hamdan Daglo. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema kwamba uamuzi huo umetokana na taarifa kuhusu mauaji ya kudhamiria kabisa ambayo yamefanywa na vikosi hivyo ambavyo hasa ambayo yamelenga wanaume pamoja na ubakaji wa wanawake kutoka katika makabila fulani. Blinken alipotangaza vikwazo dhidi ya Mohamed Hamdan kwa jukumu lake katika vitendo vya ukatili pamoja na kimfumo ambavyo vimefanywa dhidi ya raia, alisema kwamba Marekani imejitolea kuwawajibisha wote ambao wamehusika na dhuluma hizo kwa watu wa Sudani. Kiongozi huyo anakabiliwa na lawama nzito kwa kuhusika kwake katika ukiukaji mkubwa kabisa wa haki za kibinadamu katika jimbo la Darfur, ambako ripoti zinaeleza kwamba ubakaji mkubwa wa raia umefanywa na askari wa kundi hilo la RSF chini ya udhibiti wake. Kiongozi huyo katika kikosi hicho pamoja na familia yake wamepigwa marufuku kuingia Marekani. Mkataba wa Umoja wa Mataifa wa kuzuia na kudhibiti uhalifu pamoja na mauaji ya kimbali umeripotishwa kwamba baada ya vita kuu vya pili vya dunia unafafanua wazi kwamba mauaji halaiki ni vitendo ambavyo vinafanywa kwa nia ya kudhalilisha na kusambaratisha kabisa kwa ujumla au kwa sehemu taifa, kabila, watu kutokana na rangi yao ama dini.